Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almushahidun alkiram. As'alu Allah kama jama'ana fi hadha almakan almubaraka an yajma'ana fi jannati firdausa wa riyadhiha. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu kwa kutukutanisha tena katika jalsa zetu za visa vya Qur'ani, na mara tu baada ya kuelezea habari kadhaa, leo tunaendelea kueleza habari nyingine ya Qur'ani ambayo itatupa ibra ndani yake. Watukufu Islam, inasemwa katika hadith ambayo kaisimulia bwana mmoja akiitwa Abdullah ibn Salam. Abdullah ibn Salam ana masimulizi aliyosimuliwa na Khawlatu bintu Thaalaba. Khawlatu bintu Thaalaba ni mke wa Aus ibn Samit Madaniya. Khawlatu bintu Thaalaba anamwadithia Abdullah ibn Salam kisa kilichomtokea mwenyewe Bibi Khawla. Anasemaje Bibi Khawla? Anasema kana Aus ibn Samit, anamzungumzia mume wake, alikuwa Aus ibn Samit shaykhun au shaykhan kabira, ni mtu mzima sana. Waqad saa khuluquhu, na tabia zake ziliponyoka, yani alikuwa hana uzuri wa tabia kutokamana na ule umri wake ulivyokuwa umebadilika, mpaka tabia Aus ibn Samit zilibadilika. Na inatokezea mtu anapokuwa mtu mzima, wakati mwingine anafanya mambo ya kitoto. Mtu wakati mwingine anapokuwa mtu mzima anaweza akakwambia ukirudi niletee pipi, ukirudi niletee biskuti, kwa sababu tayari ule utu uzima wake umebadilisha mpaka mfumo mzima wa akili yake. Kwa hiyo hata tabia zinakuwa za kitoto, au wakati mwingine zinakuwa si nzuri. Watu wazima wengine wanakuwa wakali sana, kadri wanapokuwa watu wazima ndio wanazidi kuwa wakali mno. Haya ndiyo mambo Allah katuumbia nayo. Waman nu'ammirhu nunaqqishu fil khalqi afala yaqilun, yeyote tutakayempa umri tutampunguzia maumbile. Ukipewa umri basi Allah atakupunguzia tu maumbile. Ndio kuna wengine wanapungukiwa akili, wengine wanapungukiwa meno, wengine wanapungukiwa macho, wengine wanapungukiwa miguu, wengine mikono, yani shay'an fa shay'an kinabadilika, kinapunguka na watu kutokamana na hali zao. Sasa Bibi Khawla anasema qad saa khuluquhu, alikuwa ni mtu mzima na tabia zake ziliponyoka, ziliharibika. Anasema dakhala yawma au dakhala dhata yawmin, aliingia siku moja, wa kuntu ana fi hidnati as-sala, na mimi nilikuwa nipo katika maandalizi ya kusali, najiandaa kusali. Yeye ndo kaingia ndani, ananiona niko kwenye maandalizi ya sala, lakini kapanda kitanda chake akamuita mkeo, yani akaniita, taali ala firashi, njoo juu ya kitanda changu mke wangu. Mke akamwambia mumewe, ana fi hidnati sala, mimi nipo katika kujiandaa na sala, fantadhir hatta uaddiya haqqullah, wacha nimalize haki ya Mungu kisha nitakuja. Faghadiba Aus ibn Samit indama sami'a dhalika min zawjatihi, aliposikia yale kutoka kwa mke wake Aus ibn Samit alikasirika mno, akamwambia in lam taf'ali ma amartuki anti alayya ka dhahri ummi, kama hujafanya nililokuamuru kuja kitandani mwangu hapa na nimekuita, wallahi wewe na mama sawa sawa, wewe na mama yangu mzazi mtakuwa katika hadi sawa, nyote mpo kwenye level moja. Kama siwezi kumfanyia ninachokufanyia wewe mama yangu, na kuanzia sasa sitaweza kukufanyia wewe kile nisichoweza kumfanyia mama yangu. Subhanallah, yalikuwa ni maneno ambayo tatazalzal arshu rahman, arshi ya Mwenyezi Mungu yanatetemesha maneno haya mazito.
Bibi Khawla anasema fakharaja wa jalasa ala nadi qaumihi sa'atan, akatoka kwenda kwenye kundi la watu huko muda mrefu waliokaa, kisha akarudi, zile hasira zake sasa zimepotea. Alipoingia ndani anampata mkewe kashamaliza kusali, anamwambia haya, umemaliza sasa kusali, intahaiti fi sala fataali alayya, sasa njoo sasa kwangu mimi. Bibi Khawlatu bintu Thalaba akamwambia wallahi la tadnu minni, usinikaribie hata kidogo. Aus ibn Samit, laqad qulta ma qulta, umesema ulichokisema. Hatta alana turiduni, sasa hivi unanihitaji? Wallahi hatta yahkuma Allahu wa rasulahu fi hadha al-amr, Mwenyezi Mungu na mtume jambo hili wahukumu kwanza, tujue tuko kwenye usawa au sio usawa kwa kilma ulichokitamka kuniambia mimi Aus, siwezi kuja kwako. Aus ibn Samit hakujali hilo yeye. Najua hasira ni kitu kibaya, hasira inabomoa kila kitu. Mmoja alikuwa anasema mahama ghadibta fala tattakhidh qararat, vyovyote utakavyokasirika usichukue hatua. Wa mahma farihta fala tattakhidh wu'ud, na vyovyote utakavyofurahi usitoe ahadi. Hii kitu hatari mno. Subhanallah, kuna watu wanakasirika wanasema maneno machafu kabisa, maneno mabaya, maneno ya kuharibu, ya kuvunja. Zile hasira zinabakia, yale maneno yanabakia, lakini hasira inamaliza. Sasa hebu kuwa na wasaa, kuwa na muhula wa kujiwekea muda, hasira zangu nazungumza nazo vipi? Msikilize Mtume anasema vipi? Idha ghadiba zawju, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha ghadiba ahadukum, atakapokasirika mmoja wenu, faliyatawadda, akatie wudhu, fa inna shaitana, hakika shaitani, khuliqa minan nari, ameumbwa kutokamana na moto. Wa inna nara tutfi'u bilma'i, na hakika ya moto unazimwa kwa maji. Kwa hiyo sasa ukikasirika wewe, manake ni shaitani kataka ukasirike. Kwa hiyo wewe unachopaswa nenda katie udhu. Shaitani kaumbwa na moto, kwa hiyo ukimtia maji basi hasira zako zitaondoka. Mtume anasema katika hadithi nyingine, fa idha ghadiba ahadukum wa huwa qa'imun falyajlis, mtu kama kakasirika amesimama akae kitako. Wa in dhahaba anhu wa illa falyastaji fa illa falyattaji, yakiondoka hasira sawa, haikuondoka alale, lakini sio kusema maneno ikawa hatari, ukawa unaharibu sasa kile ambacho umekijenga kwa muda mrefu kwa sababu tu ya maneno ya makasiriko. Sipende kutumia maneno mabaya mabaya. Zillatul lisani aqwa min zillatul rijl, huu ulimi ukiteleza maafa yake ni makubwa zaidi kuliko kuteleza kwa mguu. Ulimi ukiharibu ndo umeharibu. Subhanallah. Kwa hiyo kuwa na tahadhari na kile kinachotoka katika mdomo wako na kinywa chako. Kwa hiyo ihfadh lisanak ayuha linsanu la yaldaghannak fa innahu thu'ban, uhifadhi vizuri ulimi wako usikupoteze, ni nyoka mkali atakuuma, utajuta. Subhanallah. Sayyidina au Imam Shafi alikuwa anasema ma nadimtu ala sukuti abada walaqad nadimtu ala nutqi mirara, sikuwahi kujuta mimi kwa kukaa kimya, nilijuta kwa kuongea ongea sana. Kwa hiyo kuongea huku kunajutisha. Fakam samitu yulqa majidu daima wa kam natiqu daimun tanaddumi. Wangapi wanaopenda kuongea ongea ovyo, kutamka tamka maneno bila ya kuyapima, wanajuta maisha yao. Lakini wangapi wanaopenda kukaa kimya wanaonekana salama mpaka leo. Basi Bibi Khawlatu bintu Thalaba anasema fawathabani, akataka kunibaka mume wangu. Anasema faghalabtuhu bima taghlibu rijal au bima taghlibu nisa shaykhu dhaif. Anasema nikamsukuma nikamwangusha, kwa sababu alikuwa ni mtu mzima, basi hakuweza kunizidi kwa nguvu zake. Basi Ausi alianguka, Bibi Khawla akakimbia mbio akaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akifika anamwambia ya Rasulallah, ashku ilaik, ewe Mtume wa Allah, nashtakia kwako. Nini unachokishtakia Bibi Khawla? Bibi Khawla bintu Thalaba anamwambia ya Rasulallah, inna Aus ibn Samit, hakika ya Aus ibn Samit akala shababi, amekula ujana wangu. Wa wulidtu lahu auladan, nimemzalia mimi watoto. Anasema Famtalaa batni liajli, tumbo langu limejaa kwa ajili yake, yani nimembebea watoto mimi, amenichukua nyumbani kwetu nikiwa kijana binti mdogo, lakini leo dhaharani bi ummihi, amenifananiza mimi na mama yake mzazi. Ameniambia anti alayya ka dhahri ummi, wewe na mama kama wewe na mama yangu ni sawa sawa tu, wewe nakuona kama mgongo wa mama yangu mzazi. Siwezi kumfanyia uchafu mama yangu, na wewe kuanzia sasa siwezi kukufanyia vile vile kama ninavyoshindwa kumfanyia mama yangu. Hivi kanifananiza na mama yake mimi Aus ibn Samit tunapozungumza, wewe Mtume wa Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia, ya Khawlatu inni la ara illa waqad tuliqat alayhi. Sasa unakuja kushtaki nini hapa? Mimi ninachokiona umeachika wewe Khawlatu bintu Thalaba kwa mume wako Aus. Anasema ya Rasulullah, ila aina adhhab, mimi nitakwenda wapi na huyu bwana itakuwaje hali yake? Mtume anamwambia sioni ninaona zaidi isipokuwa talaka tayari imepita. Na ilikuwa ndio talaqatul jahiliya. Yaqulu rajul li zawjatihi anti alayya kadhahri ummi. Ilikuwa talaka kabla ya kuleta talaka ya aina hii, basi ilikuwa mtu wakati huo anamwambia tu mke wake, mimi nimekuwa nakuona kama mama, ndio ilikuwa talaka hiyo. Kwa sababu huwezi kumfanyia uchafu mama yako, huwezi kumfanyia unachomfanyia mkeo mama yako. Basi Bibi Khawlatu bintu Thalaba alilia mno, akashtaki kwa Mungu, akamwambia ya Rabbi ilaika ashku, naona kwa mtume mimi nimeshindwa hili suala, nashtakia kwako. Hivi kuna hal min musaada, kuna msaada wote naweza nikaupata? Bibi Aisha anasema fataghasha Rasulullahi ma kana yataghashahu, mara ghafla mtume akabadilika. Kumbe ulikuwa unashuka wahi. Alipopata nguvu zake na akawa sawa mweledi, mtume akamwelekea Bibi Khawla akamwambia, ya Khawlatu inna Allaha yaqulu laki, Mwenyezi Mungu anasema qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha watashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Alladhina yudhahiruna minkum min nisaihim ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allai waladnahum wa innahum layaquluna munkaran min alqawli wa zura wa inna Allaha la'afuwun ghafur. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم. Allah anasemaje? Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Khawla, Mwenyezi Mungu kasikia kauli ya yule mwanamke anayejadiliana na wewe Muhammad dhidi ya mume wake. Kauli ya mwanamke gani? Bibi Khawla. Katajwa Bibi Khawla kwa kinaya na Allah katika Qur'ani, Suratul Mujadila. Amesikia Mwenyezi Mungu kauli ya huyu mwanamke anayejadiliana na mtume dhidi ya mume wake. Subhanallah. Qad sami'a Allah qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah, na akashtaki mwanamke huyu kwa Mwenyezi Mungu. Wallahu yasma'u tahawurakuma, Mwenyezi Mungu amesikia mazungumzo yenu, anayajua nini mwanamke huyu kashtaki. Inna Allaha samiul basir, Mwenyezi Mungu anasikia na anaona. Sasa Bibi Khawla akatakiwa nenda kamwite mume wako. Bibi Khawla akaenda kamwita mume wake, anamwambia mtume anakuita uende. Anafika mume wake Aus ibn Samit mbele ya mtume, anaambiwa ya Aus ibn Samit, dhaharta zawjataka al-yawm, leo umemfananiza mkeo na mama yako. Anasema naam ya Rasulullah. Akaambiwa hadhihi talaqa, hii ni talaka ewe Aus ibn Samit. Sema ya Rasulullah, fa kaifa li biha, vipi nitaendelea kuwa na yeye?
Mtume akamwambia, Mwenyezi Mungu anasema alladhina yudhahiruna minkum min nisaihim ma hunna ummahatihim, wale wanaowafananiza wake zao na mama zao, hao sio mama zao, wake zao sio mama zao. In ummahatuhum illa allai waladnahum, mama zao ni wale waliowazaa tu peke yake, hao ndio mama zao. In ummahatuhum illa allai waladnahum wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wazura, na kwa hakika wanasema maneno machafu tena yaliyokuwa mabaya mno. Wa inna Allaha la afuwun ghafur, lakini wamtake msamaha Mwenyezi Mungu. Haitakikani umfananize mke wako na mama yako kwa chochote, usimfananize. Hii ni kauli mbaya, Mungu anaichukia, haipendi maneno ambayo Allah hayavumilii kuyasikia kwake. Subhanallah. Lakini inna Allaha la afuwun ghafur, Mwenyezi Mungu ni msamehevu na anasamehe. Mtafute msamaha Allah, mtake radhi kwa kile ulichokisema. Walladhina yudhahiruna min nisaihim thumma yauduna lima qalu. Sasa wale ambao wamewafananiza wake zao na mama zao, kisha wakarudi nyuma wakajuta kile walichokisema. Allah, mimi nishamfananiza mke wangu na mama yangu, nishakosea, nishachupa mipaka. Thumma yauduna lima qalu, nini wanachotakiwa kufanya? Fatahariru raqaba, aache mtumwa huru. Min qabli an yatamassa, katika muda akamfananiza mkewe na mamake, asije akaja akamuingilia. Kama anahitaji kurudiana na mkewe, kwanza aache mtumwa huru. Kama ana mtumwa mwambie kuanzia sasa uko huru. Min qabli an yatamassa, kabla kumgusa mkewe. Dhalikum tuaduna bi, huu ni onyo kutoka kwa Mola wenu mnapewa nyinyi. Wallahu bima ta'maluna khabir, na kila mnalolifanya Mwenyezi Mungu anaona na anajua na ana habari nalo. Faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'aini, na yule mtu anayekosa afunge miezi miwili yenye kufuatana. Min qabli an yatamassa, tena hiyo miezi miwili ya kufuatana asije akaacha hata siku moja. Yamepita mambo ikaja ikafika stage labda pengine siku ya mwisho ya 60 anataka kufungua au ndo anakwenda kumaliza, ikapita hali ikambidi ale, inabidi mtu anakuja kuanza tena moja na tena ziwe zinafuatana. Hakuna kufunga leo ati kesho ukaacha, kufunga kesho, kesho kutwa ukaacha, la, siku hizi zifuatane. Likitokea lolote la kukufanya ukala, bado deni unalo, unatakiwa kuja kuifunga miezi hii miwili. Tena hiyo miezi miwili usimguse mke wako hata siku moja, usimuingilie. Hii ni adhabu umepewa na Allah, onyo kali Allah anakupa. Faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain min qabli an yatamassa wa man lam yastati' fa it'amu 60 miskina. Kama huwezi kufunga miezi miwili basi lisha maskini 60. Dhalika litu'minu billahi wa rasuli, mkifanya hivi mtakuwa mmeweka imani kweli na Mola wenu na mtume wake. Wa tilka hudurullah, na hii ndio hukumu ya Allah, hii ndio Allah kashaihukumu tayari. Aus ibn Samit akaambiwa na mtume, kwa hiyo sasa hivi fatahriru raqaba, acha mtumwa huru. Akasema, ya Rasulullah, ma indi man a'taqahu, mimi sina wa kumwacha huru, sina mimi wa kumwacha huru. Kama mtumwa basi mimi ndo mtumwa hapa. Mtume akamwambia basi alaika bisiyami shahraini mutatabi'aini, funga basi miezi miwili mfululizo. Akamwambia ya Rasulullah, inna Ramadhan, hakika Ramadhan yu'jizuni, inanishinda mimi, fakaifa shahraini mutatabi'aini, vipi miezi miwili yenye kufuatana itakuwaje kwa upande wangu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia basi fa alaika biit'ami 60 miskina, nenda kalishe maskini 60. Akamwambia ya Rasulullah, inna makkata inna madinata la yujadu faqiran ashaddu minni, katika mji huu wa Madina hakupatikanwa mtu fukara mkubwa zaidi ya mimi. Sasa vipi nitaenda kulisha maskini 60 mimi? Hizi hali zote tatu siziwezi, itakuwaje Rasulullah? Fadhahika Rasulullah, Mtume hakucheka hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia basi saa hadhihi jarbatun min tamri fatusaddiqaha, hili hapa kasha la tende, nenda kalitoe sadaqa. Fatusaddiqa, nenda kalitoe sadaqa hili. Akamwambia ya Rasulullah, saakuluha ana wa zawjati wa auladi, naona kama hii sadaka itaanzia nyumbani kwangu, nitakwenda kulila hili mimi na mke wangu na watoto wangu. Fatabassama Rasulullah hatta badat nawajidha, Mtume alicheka mpaka gego lake la nyuma likaonekana. Akamwambia sawa, nendeni, mmepata hukumu yenu. Lakini yeyote atakayekuja kufanya hayo akamfananiza mkewe na mama yake mzazi, basi masharti haya matatu yanamwajibikia. Ima ache mtumwa huru, na ulimwengu wa sasa hivi hakuna watumwa tena, watu wote wapo huru. Kwa hiyo kuna mambo mawili ndio yalobakia: ima ufunge miezi miwili yenye kufuatana, na tena ufunge Ukiwa kama unamtaka mkeo bado, lakini kama utakuwa humtaki tena mkeo, ndo hawezi tena kuwa halali yako. Ile inakuwa talaka, inaitwa talaqatu dhihar. Wanachuoni wanaita talaqatu dhihar. Unamfananiza mke wako na mama yako mzazi, kwa hiyo ishakuwa ni talaka. Kwa hiyo sasa tunaambiwa ya kwamba talaka hii haina rujui, haiwezi kurejea. Ili umrudie mke wako, basi masharti haya uyapitie. Ufunge miezi miwili yenye kufuatana, usimuingilie mke wako hata mara moja katika miezi hii miwili, na tena usiache. Lakini pia unachotakiwa kama huwezi kufunga miezi miwili, ulishe maskini 60. Maskini 60 kila siku, ukamlisha maskini mmoja mmoja kwa muda wa siku 60, basi utakuwa umefikisha mipaka, utakuwa umefikisha, umefanya hukumu Mungu aliyehukumu. Na huo ndo mpaka wa Allah, hizo ndo hukumu zake ameziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni kisa iliyotufunza maisha ya ndoa, vipi tuishi na nini tunachotakiwa tuzungumze na mambo gani na hali gani tuzitizame tukiwa tumo ndani ya ndoa. Mengi jifunze katika habari hizo, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kwa minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.